Fadlu Davids kaianza kuifanya Simba ishambulie kama Yanga.
Kaianza
Yani Fadlu kaiga mashambulizi ya Yanga kaleta Simba.
kakopi.
Kakopi. Kwa nini? Wawe wanashambulia na wao kama mbwa mwitu. Collective attack. Sio tunapoenda eneo la mwisho basi tumtegemee mshambuliaji tu. Ndio maana tulimsema sana Ateba hapa. Wakati mwingine tulimsema sana Mukwala. Walikuwa wanatengenezewa nafasi nyingi hawazifungi. Na mtu mwingine ambaye alikuwa anaweza kufunga alikuwa patikana kwenye nafasi ilikuwa ni mtu kama Kibu, lakini anatokea mbali. Sasa hivi ikabadilisha mfumo. Ukimtazama hii mechi ya pili kama si ya tatu, kwa sababu watu wamutazame mpira kisayansi. Fadlu kaiga staili ambao wanacheza Yanga kwenye attacks. Na sio kaiga. Kafuata mfumo wa kushambulia kama mbwa mwitu, tunasema collective attacks. Kila mtu anapoingia kwenye sanduku mentali yake ni kutuzalishia magoli. Tusitegemee watu wanaenda kwenye sanduku basi ni mfuadi wetu mmoja tu na kwa focal point of attack mnampiga kama mtu mlimtanguliza kwenye mnara, mmefunga antena kwenye mnara.
Afikiwe.
Afanye kama antena kwenye mnara. Anachokifanya kwamba mnapokwenda eneo la mwisho, yoyote anapokuwa kwenye eneo sahihi anafunga. Kwa maana yake eneo la mwisho nyinyi mnachanganya rangi, mnafanya combination runs, mnafanya combination play, mnachanganya mikimbio, mnachanganyana mkiwa mnacheza, mtu wote kwenye nafasi anafunga. Tazama magoli ambayo anafunga Yanga. Simba wanaanza kufunga back post goal. Magoli ambayo Young Africans nilikuwa nayaona back post, magoli ambayo yanafungwa unakuta mtu yuko nyuma anakuja anaiweka. Kuna magoli mengine yanakuja kwenye runs. Mnaanza kudeal kumtrack striker anayekuja nyuma ana move na mpira anakufungeni kama ambavyo alifunga jana Mpanzu. Nini maana yake? Simba sasa na wao wanashambulia kama Yanga. Kama mbwa mwitu.
Wamejifunza.
Wamejifunza kushambulia kwa Yanga kama mbwa mwitu. Na ukitaka kujua hiyo rudi kwenye takwimu. Sasa hivi Simba anakuta Kibu anafunga, Mpanzu anafunga, sasa au anafunga, Mukwala anafunga. Maana yake wameboresha staili ya ufungaji kama Young Africans. Sio kwa bahati mbaya, collective play ndio mfumo wa kushambulia. Sasa mnashambulia kama mbwa mwitu. Mbwa mwitu akija hapa mwingine kangata bega, kangata mguu, Simba na ukubwa wake wote anamalizwa na mbwa mwitu. Utakuta nyati na ukubwa wake wote akiona kutana mbwa mwitu 6 tu 7 kazi ipo. Sababu mbwa mwitu hawakuzugi. Kila mmoja anang'ata kwa wakati wake. Kwa hiyo ndicho ambacho katika mpira ambacho nimeona Simba nao wamebadilika. Sasa wanashambulia kama Yanga. Ndio tunaona idadi ya mabao yameanza kurotate. Mechi ya jana kuna goli limefungwa pale, tumeona washambuliaji, viungo wote.
Yamekuwa viungo.
Kwa nini wakifika kwenye halfway line wanakuja kufanya deep runs, wanakimbilia ndani. Sasa deep runs wakifanya wanakuja nyinyi kwa overload, wanakuwa wao wako wengi. Sasa mkidili na striker wanakuta kiungo kaja ndani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club walichokiboresha namna ya kucheza sasa hivi kwenye safu ya ushambuliaji. Kitu ambacho kilikuwa kilio. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanashambulia kama Yanga.
Kilio kimepata mwarobaini.
Tija. Tunachosubiri kuona ni mwendelezo wa kucheza wa namna hii ambao kikweli nasema Fadlu Davids ni kweli master kabadilisha.
Fadlu
Ni master. Kabadilisha kwa sababu kagundua timu yake tulikuwa tunalalamika. Juzi nilikuwa nasema Simba wanashambulia kama beti iliyokwisha chaji. Wanaenda kama beti imekuja. Lakini sasa hivi nao wanashambulia kama mbwa mwitu, kama Yanga. Yeyote anafunga.
Wamejipata.
Wanajipata. Lakini sasa kipimo cha mechi ya Dodoma, unajua Dodoma Jiji sio kipimo cha ubora wa Simba kwa Yanga. Watu wengi wamesema oh, dabi ingekuwaje? Lakini Dodoma Jiji haiwezi kuwa kipimo cha ubora wa Simba kwa Yanga.
Ni dhaifu Dodoma.
Sio dhaifu tu, haikutuonyesha ushindani mechi ya jana. Kuangalia namna walivyokuwa wanacheza kwenye tactical shape. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa na press na close gaps, namna gani wanakaba na kuzuia nafasi. Timu ambayo ilikuwa haifanyi hicho kitu. Angalia magoli wanaofungwa. Wanakaba eneo baada ya kukaba watu wanaotengeneza nafasi. Ni mapungufu makubwa. Lakini angalia timu, hata substitutions zimefanyika, timu haibadilishi mtindo wa kucheza.
Bado wacheza vile vile.
Yaani kwa sasa mtu anaongeza maji afu anaongeza na chumvi. Si chumvi inayeyuka haraka. Ndio alichokuwa nakifanya Dodoma Jiji.
Ni Dodoma.
Lakini ukiwaangalia bado Dodoma walishindwa kutupa kitu ambacho kinatupa. Maana yake ni kama kibatari kilichoishiwa mafuta. Upati ule ubora ambao tulikuwa tunatamani kuona kwa Dodoma Jiji. Kitu ambacho kiliwapa nguvu Simba kupata ubora wake. Simba alikuwa na fraud kwenye ile game. Sasa na mtu aliyekutumbukiza kwenye kisima na kutupia mawe. Utatoka.
Uweze ukatoka.
Ukana mawe yanayo juu wewe uko ndani, ataamua kupiga utosi, apige bega, afanyeje vile ambavyo anaona. Ndicho ambacho kunafanya. Kwa hiyo hatukupata ule ubunifu wa kucheza kimbinu ambao ulikuwa unacheza na wale Dodoma Jiji na kuisaidia Simba kupata test. Ndio maana ukiniambia nasema Dodoma Jiji haiwezi kuwa kipimo cha Simba kwa Yanga, kwa sababu Simba kwa Yanga angalia wanavyoshindana kwenye msimamo. Hawa wana mechi zao wawili hawa.
Namba moja.
Hawa wengine hawa ni timu za matabaka ya chini. Na jana Simba wangekuwa clinic walikuwa wanashinda goli 11.
Jana
Simba wangekuwa bora kwenye ushambuliaji na umaliziaji, walikuwa wanashinda goli 11.
ya Mpanzu.
Sio ya Mpanzu tu, Mpanzu kakosa goli ngapi? Na goli nyingi zilizotengenezwa au akakosa goli ngapi? Usiangalie magoli aliyofunga. Yalikuwa anatoka na hat-trick jana. Lakini kwa sababu tunasema kutokuwa na utulivu kwenye nafasi. Sasa kuna timu huwezi kupata, kuna mechi huwezi kupata nafasi kama zile. Unaweza kutokea katika msimu ukapata mechi moja ambayo unapata nafasi kama hiyo. Ni dhidi ya Dodoma.
Moja.
Yake Kongo wana watu
Kagoma.
Kagoma huyo kwetu.
Kagoma kwetu.
Unifikirie unasema nini Ngoma.
Ngoma Kagoma.
Kagoma timu ya taifa, national team. Kwa sasa inategemea kwa sababu Mtasigwa tunamkosa msimu mzima. Wakati mwingine makoch wanatumia wachezaji wote wawili, unaweza kumuona yeye pengine akawa na nani yule Miroshi kwenye eneo hilo. Nadhani tusubiri tuone. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji ni mpango wa mwalimu. Hata kama mchezaji mzuri asipewe nafasi kulingana na mpango wa mwalimu.
Ila kwa kiwango MKALABOKO umemwona anacheza.
Sina shaka naye, ila siwezi kusema anaenda timu ya taifa kucheza. Mimi sio kocha wa timu ya taifa kuamini kwamba atacheza tu. Anaweza kaenda kuta mpango wa mechi usimhitaji, lakini ni mchezaji mzuri. Mpaka anaitwa anaaminika. Anaaminika.
Ni muda sasa wa kumwacha Samatta aendelee na maisha yake.
Hapana, Samatta nadhani atakuwa na dharura kwa fomu aliyokuwa nayo sasa siku za hivi karibuni huko anakocheza, na bado taifa letu linahitaji exposure yake, licha kwamba mimi si muumini sana wa kumng'ang'ania, lakini nadhani kwa sasa hivi itakuwa ametoa tu sababu ya pumzike, atakuja tena. Ana ugeni, kuna mechi nyingine akwaji na, lakini nadhani bado tunamhitaji katika namna nyingine kwenye timu. Hata kutoa kunasema wanasema kuwa sehemu ya mchango kwenye locker room, lakini wakati huo pia anatumika. Bado wanamhitaji vijana kuwa na kapteni ambaye ana mafanikio zaidi katika nchi na mpira wa nchi kuliko Samatta. Unajua kizazi chetu sisi, mchezaji mwenye mafanikio ni Samatta. Kizazi chetu sisi hapa ni Samatta.
Pengine kwa sasa hivi ligi yetu imekuwa ni ligi bora namba 6 kwa ubora barani Afrika. Pengine hatuwezi kutengeneza vijana sasa
Kwenye eneo gani sasa?
kwenye eneo la kusaidia national team.
Sasa vijana wanatengenezwa na nani? Mpira unatengenezwa kwenye vilabu, wala sio TFF. Ni Tanzania tu tunataka tu TFF sio na academy sio nani, vilabu isimamiwe sera nzuri, vilabu vijikite kujaribu kutengeneza timu. Na sio vilabu vyote. Vipo vilabu vinakuwa maarufu kwa ajili ya kujikita sana kuweka soka ambazo inakuwa ni feeder club. Viwekeze huko. Academy ni mitaani huku, watu wawekeze kwenye mpira. Unajua mpira sio si serikali peke yake. Wadau wengi wawekeze kwenye mpira. Zianzishwe centers, sports centers, sio lazima ziwe academy, sports centers ambazo zinakwenda zinasaidia. Kuna walimu ambao wana weledi, wana morali na wazazi hawana shida. Wa Tanzania washaanza kujua faida ya mpira. Kwa kuwekezwe. Sasa kuwekezwa sio kwamba uwekezaji haupo, upo na wazazi wana mwamko wazazi. Mimi napata nafasi, mimi ni mwalimu, nishakuwa na kituo, najua namna wazazi ambao wanashiriki. Napenda sana kutoa ushirikiano kwa watoto wao. Nishakuwa na kituo watoto zaidi ya 100. Nao na train na nini na experience ya kituo, ndanganya chochote na experience ya kituo.
Kocha Mkalaboko.
Na nishakuwa na kituo na kituo na narudisha tena kituo kikubwa ambacho sasa tunakifikiria kuwa hata complex baadaye kwa mpango mwingine. Kwa nini kusaidia wazazi? Wazazi wako tayari talent za watoto wao, ila mifumo yetu inakuwa inafanya mazingira ya wazazi kuwa migumu. Tuanze hata mifumo ya elimu. Si mtoto unakuta anakumbatiwa shuleni kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Mazoezi yanaenda saa ngapi? Kwa hiyo lazima kuwe na mifumo mizuri ambayo inafanya watoto wanapatikana.
Tumalize na hili, asilimia za ubingwa kwa Simba Sport Club zimepanda au zimeshuka kwa?
Sasa zinapandaje na kushukaje? Sasa hivi nani anaongoza ligi?
Si wewe asilimia zako MKALABOKO?
Unaikaje asilimia hawa bado kwenye ligi hawa? Ligi ngumu hii. Young Africans kakaa juu pale pameanza kuwa pagumu. Ugumu.
Kagoma kushuka.
Young Africans kakaa juu pameanza kuwa pagumu sana.
Kwa namba 70.
Yani msimu mgumu. Mgumu sana.
Sana.
Mgumu.
Kwa Simba anabakia na zile zile 30.
Na hii inaweza kawa dabi ndio kaja kuamua ubingwa.
Huo mchezo.
Dabi.
Dabi unataka leo kesho ipigwe.
Nafikiri muda ukifika wa dabi tutaiona. Nadhani tutaiona. Nadhani Young Africans watakuwa wasikivu.